Ukimwona mwanamke unamtamani na ile look yake ya kwanza.
Ah, nini wanasemaga love at first sight.
Hivyo hivyo, yaani ukimwona mwanamke unamtamani ile look ya kwanza kwamba ana vitu vyangu.
Simba.
First look ya Pantev ni mechi na Gaborone home and away. Kocha ana mbinu, anajua kuzuia, anajua kufunga.
Pengine kaenda Dodoma. Unaona?
Akufunga mbia na lock team. Ulizia chani pale, akifunga goli ana lock team.
Umemaliza.
Yeye kamaliza. Hamna kauli mbiu ambayo Azam wanaipromote kama soka letu mpaka tuzo.
Kivyetu vyetu. Usa.
Subiri wewe unamuonaje, wa kike wa kiume?
Wa kike. Wa kike. Mambo vipi mwana IREM TV ambaye unaungana nasi wakati huu popote pale ulipo duniani. Karibu sana kwenye uchambuzi na meza pia ya mazungumzo kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimetufikia lakini pia zinakuwa zinaendelea. Mimi ni Emmanuel Goodluck, lakini leo kama kawaida niko na Paco Steve, tunazungumza kuhusiana na mpira wenyewe kwa hivi sasa. Jambo la msingi kabisa ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo ni pamoja na mambo ambayo yanagusa klabu ya Yanga lakini pia klabu ya Simba. Kuna mambo mawili makubwa sana ambayo yanagusa vilabu hivi. Jambo la kwanza ni uwepo wa kocha Romain Folz pamoja na uteuzi wa kocha Ramold Felix. Ni moja kati ya habari zinazoendelea sana kwa hivi sasa, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar. Lakini pia jambo la pili ni mzee wa matatu, meneja mpya wa klabu ya Simba amefika, yuko tayari kwa ajili ya kuiongoza kikosi cha klabu ya Simba. Mambo vipi kwanza?
Poa vipi?
Uko sawa?
Safi kabisa.
Salama?
Yep.
Hivi Gaborone United wewe ilikukosha sana na aina yake ya uchezaji mara ya mwisho anapocheza na Simba Dar es Salaam pale?
Kwa asilimia kadhaa, sio zote kwa sababu hawakushinda, ila walinishawishi sana.
Aina ya uchezaji?
Ni nzuri kwa sababu ukiona timu imekuja kwa Mkapa na imemdominate Simba, basi kuna kitu anacho.
Na
Simba tunaweza kuwa tunahukumu kwenye mechi na Yanga na nini, lakini Simba akiwa kwa Mkapa na timu ambazo ni ngeni za sasa Tanzania, alafu ukafika hapo ukamdominate Simba, maana yake kuna kitu unacho. Yes.
Okay. Sawa sawa. Wewe haijakushtua pia jana? Mi jana nimetulia na napita pita kwenye peji ya Yanga nikamuona kocha karudi na mazoezi yanaendelea, yaani dozi iko pale pale yani kama kawaida.
Bwana Roman.
Omba kwenye maisha, omba bahati bwana.
Kwa tathmini tu ya haraka haraka ya wanaojua mpira, Yanga hawajapata bado kocha.
Yanga bado?
Hawajapata kocha. Yaani Yanga wanataka wanapomfukuza mtu,
Kata mti unapanda mti jioni.
tunakata mti asubuhi, jioni tunamwagilia mti mpya, ndio wanachotaka Yanga. Kwa hiyo Yanga bado hawajapata kocha. Naamini Yanga kwa wamepata kocha sahihi, basi wangekuwa washafanya nini? Washamtambulisha. Yule engineer kuna kocha yeye anampenda sana. Yule mzee wa Gusa Chitendo kwa Ramovic. Sasa yule weekend iliyopita ibidi afukuzwe.
Watu wanasema
Sasa wale timu hawajamfukuza.
walivyosikia, yaani walivyosikia
Hawajamfukuza.
kwa nini mng'ang'anie?
Kwa sababu hawajafukuza sasa Yanga tena kabisa na wamwache Ramovic sasa. Wanaendelea mchakato wa kutafuta kocha mwingine. Ogopa sana mtu ambaye yupo kimya. Yanga wapo kimya.
Hasemi chochote.
Waseme chochote, wapo kimya lakini
Leo ndio nimeona mara ya kwanza wanaanza kumsifia kocha. Kocha wa mwaka wa mbele sijui na nini.
Oho.
Sasa mtego. Sasa mimi nataka tuanze kuzungumzia kuhusiana na habari kubwa sana ambayo imezungumzwa wiki hii, ilikuwa ni habari ya uteuzi. Naomba nitumie jina ambalo wamemtambulisha nalo meneja mpya wa klabu ya Simba Dimitar Pantev. Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa tunaongea tunapiga story mahali, nikamwambia bana, yako mataifa yakizalisha vitu yanazalisha vitu kweli kweli. Yaani kuna taifa kama Bulgaria, kuna mataifa kama Argentina, alafu kuna mataifa yanazalisha mtu mara moja au mara mbili kwenye msimu mzima, ndo kama hiyo Georgia na nini.
Argentina.
Sababu Bulgaria pale wamezalisha kocha anaitwa Dimitar Pantev.
Pantev.
Lakini sasa hapa katikati tumepigwa sana swaga na nini, meneja na vitu, watu job description imebadilika, lakini watu tunajua vyeti kidogo changamoto. Huyu ndo kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba Dimitar Pantev, mara mbili kaja Tanzania. Tuanzie kwenye uteuzi. Timu zetu unazionaje kuhusiana na hili swala la kuteua watu? Haiwezekani mtu mechi mbili tu anapata kazi. Hapa katikati mlikuwa mnafanya nini hapa?
Mimi nakuwa against mawazo ya watu wengi sana. Watu wengi wanasema kwamba labda tumemwona yule kocha mechi mbili tukamchukua. Hamna, haipo hivyo.
Imekuwaje?
Ngoja nikupe mfano hapa rafiki yangu Emmanuel. Good luck. Hata kijana ukimwona mwanamke unamtamani na ile look yake ya kwanza.
Ah, nini wanasemaga love at first sight.
Hivyo hivyo. Yaani ukimwona mwanamke unamtamani ile look ya kwanza kwamba ana vitu vyangu.
Kuna mali zangu kanishikia
Akishakuwa na vitu vyako sasa ndio unaanza kumchunguza.
Unamfuatilia.
Background, ashaishi hapa, ashafanya hivi, maanake huyu anifai, ananifaa. Maanake Simba first look ya Pantev ni mechi na Gaborone home and away.
Sahihi.
Hiyo ndio first look.
Sahihi.
Wakaona kama huyu timu yake haina majina makubwa. Kaja kwa Mkapa.
Na akafanya kazi.
Alafu sisi tukawa tunaomba mechi iishe. Maanake ana vitu vyetu. Sasa kama ana vitu vyetu, tuende tukaangalie CV zake huko nyuma imekuwaje.
Tumtafute sasa.
Simba wakaona msimu wa kwanza Gaborone akachukua kombe huko.
Na huko alikotoka Cameroon kachukua kombe.
Cameroon msimu wa kwanza akachukua kombe huko.
Kachukua kombe.
Kuna kipindi tena alikuja pale Botswana, kuna timu moja inaitwaje ile timu sijui, akaipeleka makundi shirikisho.
Sahihi.
Wakaona sasa hii
Una vitu vyetu wewe.
Achana zile mechi mbili. Mechi mbili ilikuwa ni matamanio kwamba ana vitu vyetu. Kwa sababu ana vitu vyetu, sababu tuangalie background.
Lunyasi, mpira wa chini
Sababu alipoondoka Fadlu nilisikia kweli wanasema wanataka sasa hizo wanataka kocha ambaye anaendana na falsafa ya nini?
ya klabu.
Ya club. Kwa sababu siku ile mechi ya Gaborone na mechi ya Simba ilikuwa mtu ambaye hajui mpira akiingia ukamwambia Simba na Gaborone anakwambia hao ndio Simba. Sababu siku ile pasi nini kila kitu wanafanya Gaborone. Maana vile ni mbinu za kocha wao. Kwa Simba wako na huyu kocha na vitu vyetu. Kwa sababu ana vitu vyetu sasa tumchunguze. Isije kaa ni kaotea mechi mbili, ngoja tujaribu kumwangalia background yake ana vitu gani. Ana namba, ana vitu kwamba msimu wa kwanza anatumia maplayer wa kawaida na ana win. Sisi Simba tayari tuna maplayer wengi international. Maana yake huyu akija hapa akiweka vitu vyake hapa, kuna sehemu tutafika. Simba mimi sijawahi kuwa na mashaka nao kwenye swala la kusajili kocha. Sijawahi hata siku moja. Simba miaka yote wanapotaka makocha wanakuwa wazuri. Shida inakujaga tu ushirikiano wa uongozi na benchi la ufundi. Timu yoyote duniani ikiwa hakuna linki nzuri kati ya uongozi na benchi la ufundi, vitu haviwezi kwenda.
Ndo basi.
Akaja Benchika hapa akiwa na CV kubwa mno.
Abdelhak Benchika.
Sio Benchika ile mechi kabla hajaanza kuondoka alikuwa amekaa, watoto wameondoka uwanjani, amekaa kama robo saa nzima anajifikiria. Takakaa hivi vipi?
Vipi?
Yaani mechi imeisha, watu wote wameondoka.
Kabaki mwenyewe.
Yeye kabakia kwenye lile benchi anakaa anawaza. Wewe unafikiri unawaza nini? Kwamba timu ile mbovu? Ila kwa nini viongozi wametelekezea timu? Ikishinda sifa ni za kwao, ikisare lawama ni za kwangu, tukifungwa lawama ni za kwangu. Sielewa. Kwa hiyo kuna shida ya uongozi na benchi la ufundi ambayo ipo kwenye klabu ya Simba, na ndio maana makocha wengi wazuri wanaweza wakaja na pia wakaondoka.
Wakaondoka.
Kwa nafikiri Fadlu ingekuwa anapata link nzuri ya uongozi na yeye, ile dili ya Raja angeipokea, kwa sababu Raja washakuja toka msimu uliopita.
Angepiga chini.
Raja alikuja, wakaja Orlando, wote akawakataa, akiamini viongozi watampa ushirikiano mzuri. Kwa mimi kuna vitu napenda, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, mniletee. Havijaja.
Ndio yale tunasema Morocco ya umoja yale.
Oho. Morocco walimdharau, lakini Morocco aliongea point kwamba yeye Morocco tulimpa timu siku hizi tatu tu, maandalizi ya siku 3 na mechi.
Tatu tu.
Si ndivyo? Lakini within 3 days akajua kabisa kwamba Simba hamna umoja.
Hamna umoja.
Ile nguvu moja ile tunaambia na sisi tu mashabiki ile, ila viongozi kule sio nguvu moja.
Sio nguvu moja.
Kila kiongozi ana vision yake. Kumbe timu inabidi pana vision moja.
Moja.
Kama tumesema tuna focus kwenye kurudisha mataji, basi asiwepo mtu ambaye
Anasema tu focus na mechi ya Yanga, tuvuke Yanga tu basi iishe.
sio Yanga tu, Yanga tu. Mtu mwingine anafocus pale, tuunde tu timu, tuunde timu. Huwezi kuunda timu alafu unataka na mataji, haiwezekani. Unda timu kwanza ndio mataji yaje. Kwa hiyo inabidi tufanye maamuzi kama tunaona timu sawa, maana yake kocha asipochukua kombe no pressure. Kama tunataka mataji basi tuwasimsaidie watu wa maana, hatuundi timu. Maana yake tuna timu inakuwa tayari tukashindane, sio hivyo?
Okay.
Sasa kiongozi huyu anataka tumfunge Yanga tu, huyu anataka kafu, huyu anataka tu ligi, huyu anataka tuunde timu.
Huyu anataka hichi.
Haiwezekani. Yaani kocha mnakuwa mnamchanganya. Kwa hiyo ujio wa Pantev ni sawa, kwa sababu mimi sina doubt na viongozi wa Simba juu ya kuchagua makocha.
Kocha.
Yaani hata kwenye usajili mimi Simba sina doubt nao.
Okay.
Issue inakuja au unawasajili labda una uwezo wa kuwalinda.
Ujanja ujanja hapo kati.
Sio wale maplayer wasiende kitambaa cheupe labda. Wale chakula kizuri.
Lakini si kawaida tu mchezaji kwenda kitambaa cheupe.
Sio kawaida.
Si burudani.
Kwani unafikiri Ateba striker mbovu?
Grealish mbona anaenda?
Subiri, striker ni striker mbovu nani?
Ateba?
Ateba.
Ah, hapana. Amekuja hapa na profile hiyo.
So profile kaja hapa mechi ya kwanza kaweka, hizi kaweka.
Magoli yanahesabika tu.
Baada ya muda
Alianzia mechi ya kirafiki hiyo.
baada ya muda tuna mtu ananenepa.
Mashuti akipiga yanakuwa kona.
Hayaendi. Sahihi. Kumbe kitambaa cheupe
Kwa hiyo kuna shida. Kwa hiyo Pantev, mimi nafsi yangu ile mechi ilivyoisha tuna Gaborone nikasema da, kama kuna uwezekano wa kumchukua huyu jamaa anaonekana ana kitu.
tumpate. Tumchukue.
Sasa hatujui, ni kama kamari tumeshabeti. Kuna kuwin au kufanya close.
Close.
Tunatamani sana iwe ni win. The way alivyokuwa na confidence siku amekuja anavyotambulishwa vile anavyoongea na media na nini, alikuwa ni kocha ambaye anajiamini na anaamini mbinu zake italeta nini kitu, na wana Simba wote tunatamani hicho kitu, ila hapo sasa kwenye meneja
Mnaamini hivyo hivyo pia kwenye meneja. Vyeti si hamna. Kwanza ukishampa meneja, akatambulika meneja kwenye benchi pale, si anasimama, hamna shida. Meneja anaruhusiwa pale kupishana pale nini, kutoa maelekezo anaruhusiwa.
Yani Simba wale viongozi wa Simba wote wale sio ni kweli kuna umoja upo, lakini wako smart bado.
Majukumu ya kocha mkuu yuko nayo makubwa.
Yani kumtambulisha as team manager, sio hivyo? Maana yake sasa wale wameua
Yale maneno maneno.
ya yeye kutoka kwenye benchi, kwa sababu Simba nako ashajifunza. Tumekuwa hapa na yule nani yule kocha nani sio ni Darosa yule.
Darasa una.
Yes, yule aliondoka hapa kwa sababu ya vyeti, kwa sababu tushampa title ya coach.
Kumekuwepo kwa makocha hapa. Watu hawana vyeti vya kusimama kwenye benchi.
Lakini sasa ukiwa manager, maana yake manager sasa hii kwa Ulaya. Ulaya mnaga makocha.
Hiyo kwa Ulaya.
Ulaya team manager tu Ferguson manager, si Mourinho manager, si mpaka leo.
Mpaka sasa hivi timu nyingi sana zina managers.
Manager maana yake yeye ndo ana control kila kitu kwenye timu. Mpaka huku kwa wenzetu kwa mpaka masuala ya timetable ya chakula kwa player ipo.
Si anakutana, unakuta wale watu wa jikoni.
Ndio maana ukuta na benchi lake kuna mtu wa balance diet, wa mazoezi, wa nini.
Sasa wenzetu si wanakuwa na backroom staff kwa maana ya kwamba hata wanaofua jezi na nini, si bado.
Sasa sisi bado, lakini kama Simba wamechukua jamaa, ukumbuke gap la sisi kuanza kuongea na yule kocha mpaka siku ya matangazo ilikuwa gap kama siku 4 siku 5 hivi. Maana naamini kuna vitu kuna discuss.
Sahihi.
Na Simba alikofika sasa hizi, ukimsikiza rais wa heshima Mo Dewji, ukimsikiza mwenyekiti, wote wanasema wanatamani wapate kocha ambaye watakuwa wana long term na wana mipango ya muda mrefu, sio tu msimu mmoja aondoke.
Muda mrefu tukaanza kutimuana tena.
Ukiangalia age yule jamaa anaweza kuja kukaa muda mrefu Simba kama watacope na vitu ambavyo viongozi wanataka na mashabiki tunataka.
Sio mbaya.
Umeelewa? Kwa sababu hii timu ni wanachama ujue. Kuna percent timu kila percent wanachama. Sasa ndo tunasubiri nini kinatokea.
Nini kitatokea hapo katikati?
Lakini sisi mashabiki tunaombea afanye vizuri.
Afanye vizuri. Sasa achana na swala la kufanya vizuri. Mimi nataka tumalizie kabisa hili swala la Pantev. Pantev kaja na msaidizi mmoja bana.
Simeonov
Au si? Kaja na msaidizi mmoja. Sasa watu wakasema bana, Simba kocha makipa haina ile unajua.
hivi.
Haina, si ameondoka?
Ndo ameenda na nani? Na yule kocha aliyetoa sare wiki iliyopita.
Fitness coach yupo. Tafsiri wiki iliyopita. Fitness coach yupo. Si ndio? Lakini pia mkubwa yupo. Mara ya mwisho tunasema ulisema mara mkubwa hebu kidogo atupishe. Lakini sasa hizi mkubwa ndo mwenye cheti. Kwa hiyo inabidi mkubwa awepo, na mbali na mkubwa anatakiwa tena aletewe wasaidizi wengine. Hii haikutii mashaka kwamba inakuwaje mwalimu anakuja na mtu mmoja kwenye timu ile hali makocha tuliozoea siku za karibuni wanakuja na technical staff yake yote.
Kocha anapokuja alisema hajakuja Tanzania kumuondoa mtu kwenye nafasi yake, kama nakumbuka. Mimi nilimuelewa tu vizuri anachokimaanisha. Maana yake naye pia inawezekana ni mtu wa mitandaoni, ni ashasoma sana vitu vya mitandaoni ambavyo tunaviongea Watanzania.
Atoke.
Watanzania sisi ni sehemu, sisi kwenye swala la mtandao Tanzania.
Tuko sawa.
Yaani sisi hata kusema leo tupige kura msanii bora duniani, alafu Diamond akawepo, alafu ni tunapiga kura tu. Chris Brown aingie ndani pale.
Tunashinda sisi vizuri tu peupe.
Sisi tunashinda. Si umeelewa? Sisi mitandao tuko vizuri. Kwa hiyo sasa ile swala kuja na mtu wake mmoja, mimi sio shida sana kwa sababu hii kusajili benchi zima la ufundi tumeanza mwaka juzi tu kama sikosei. Zamani kwa tena haja tena kumsaidia, anakuja peke yake zamani. Ukisema kocha anakuja mmoja.
Mwenyewe.
Sasa hizi ndio makocha wengi wamejibrand vizuri kuja na benchi lake la ufundi, si mtu wake wa analysis na nini vitu kama hivyo. Mimi kuja na msaidizi wake mmoja kwangu mimi sio tatizo sana.
Haina shida hii. Sawa.
Matola nilitamani aondoke, lakini kwa mazingira leo Matola hawezi kufanya.
Na vyeti pia ndio anavyo pale.
Hawezi kuondoka. Vyeti sio shida sana. Kwa sababu gani? Unajua kitu ambacho unajua Simba ikifanya kitu inazungumziwa sana, lakini hii moment inatokea kwa Simba saizi, ishatokea kwa Yanga msimu ulioisha.
Unaweza kumuona mtu mwingine? Nakumbuka.
Melody alikuwa hana hii.
Nakumbuka.
Melody kapata cheti wakati msimu unaisha, anaenda wapi kule Misri ndo kapata cheti.
Kwenda kufanya refresher course.
Maana alikuwa anasoma wakati bado yupo Yanga.
Kwa hata viongozi wa Simba wanaweza wakamsaidia huyu jamaa kama kweli wana shida naye.
Taka. Ni refresher course tu inahitajika ili apate au asome cafe.
Alafu sio kama miezi 6, ni miezi michache tu ambayo inawezekana. Kwa hiyo mimi naamini hao washa discuss kila kitu. Sasa unapofanya vitu kama hivi huwezi kudisclose kila kitu kwa wanachama, jamani tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, haiwezekani. Sisi kama wana Simba tuendelee kuamini uongozi. Sawa, kama uongozi umefanya kitu sahihi. Kwa sababu sisi wenyewe baada ya mechi tuwezile kwenye page ya Simba pale tumetoa comment pale, huyu kocha ni mtu, huyu kocha ni mtu, aje no, haya viongozi wametusikiza, amekuja, basi tumpe ushirikiano.
Aje huyo kocha. Amekuja. Kocha amekuja, afanye kazi.
Akifeli ikiwa boli hamna, tutaona tu kama yule kocha upande wa pili, tutaona tu.
Hivi wewe ndo mwalimu, nakupa dakika moja tu niambie vitu vichache tu. Mwalimu anakuja kwenye timu, si ndio? Matola anamwambia Mpanzu mwaka jana akapiga mpira. Kuja kwenye timu mwalimu anaambia Kibu Denis hapa ndo tunamtegemea na ndo msaidizi kwenye timu hapa. Wewe ndo unamuona mwalimu akija kwenye timu, unafikiri kila mchezaji anayo nafasi ya kucheza na pengine hata yale majina wachezaji walioperform vizuri msimu uliopita inabidi wafanye kazi mazoezini, au pengine ndo hiyo kwa sababu mwalimu amekuja na timu ya watu wachache, kuna nguvu ya watu kumsukuma huku nyuma bana, timu iende hivi, sisi tunaendesha timu hivi na nini, pengine mwalimu akabadilisha misimamo na mitazamo yake tofauti.
Mfano mimi ni mwalimu sasa, mimi ndo Pantev. Kocha yote professional lazima ukifika, kabla hujaleta maujuzi yako, inabidi ujue hiyo timu ilikuwaje.
Sawa.
Kujua utapitia kuuliza watu, utapitia mikanda ya video, alafu utaenda kuangalia na uhalisia wa mazoezini day 1, day 2.
Utapitia mikanda ya video.
Baada ya hapo unajua kwamba okay, Matola wewe upo chini yangu. Kuna kitu hapa kilikuwa kiko sawa, ndio maana kwa mna lose mechi kubwa na nini. Tunaenda hivi. Na kocha mpya mara nyingi akija, na yule kocha ni mwana yake kubwa, yeye aangalie majina ya wachezaji. Yeye anataka mtu ambaye anamudu. Unajua majina makubwa muda mwingine ana kiburi.
Kuna shida, kuna kaigo.
Yeye anataka mtu ambaye nikamwambia leo ingia Kakabe tu, ananisikiliza kwamba ananiambia leo Kakabe tu.
Kimbia tu leo.
Leo kimbia tu. Kwa mimi nahisi akishakuja pale kuna swala kubwa sana la kumeana namba. Iwe ni wewe ni Mpanzu, iwe ni Kibu, iwe ni Kapombe, iwe ni Aua, si MVP ni nini.
Aua, sijui na sijui goalkeeper Musa bin Pini.
Mimi naamini pale atakayefanya mazoezi vizuri, akionyesha mazoezi ndio ambaye atapangwa. Kwa vile nilivyomsikiliza yule kocha na nilivyofuatilia historia yake alikotoka na nini. Ni maana kocha ambaye haangalii sana majina makubwa.
Hii swala la kuteua kocha katikati ya msimu wewe unaliona afu watu wako kwenye mashindano tayari.
Ni kawaida inatokea sana kwa sababu kuna muda kama hivi, hii Simba ilikuwa ni bahati mbaya. Simba alikuwa na plani ya kumfukuza Fadlu.
Sahihi kabisa. Mwalimu ameamua kuondoka kwenye klabu.
Kwa ni lazima mlete kocha mwingine.
Sahihi. Sawa.
Yes.
Hili jina ushai kulisikia, anaitwa Romuald Felix Rakotondrabe. Hili jina ushai kulisikia mahali?
Kocha wa boli.
Ushai kupishana nalo mahali?
Kocha wa Madagascar.
Miaka 60 kaka.
Kocha wa Madagascar.
Miaka 60 sasa unajua tunaenda mbali sana. Makocha sasa tunacheza kwenye 39, 40, 45 mwisho.
Ama kocha sasa hawapo, wenye ujuzi mzuri hawapo. Ndio yeye bado anaenda kutamba hapa Afrika.
Kuna lakini alikuja mwingine akaenda Dodoma.
Kocha ana mbinu, anajua kuzuia, anajua kufunga.
Unaona?
Akifunga mbia na lock team.
Kwa sasa
Ulizia chani pale, akifunga goli ana lock team.
umemaliza.
Yeye kamaliza ana lock team.
Sawa. Kwa mujibu wa taarifa ziko mjini bana, kibarua cha Romain Folz, yani saizi ni ile kama mtu anamtega mtu hivi ajikanyage mahali, kibarua chake saizi kimekaa yani kimtego sana, kwa mujibu wa taarifa. Licha ya kwamba toka jana, juzi, leo kocha anatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, anapostiwa sana kocha. Watu wanasema kocha la boli, kocha wa mwaka wa mbele, lakini kwa mujibu wa taarifa watu wako kwenye mazungumzo na Romuald Felix, bana njoo chukua timu hapa. Na kwa mujibu wa taarifa bana, makubaliano,
Sweet.
kocha anaondokaje?
We? Ah, Jangwani.
Unamfukuzaje kocha? Yaani mimi nimesala mechi moja unanifukuza unatafuta kocha mwingine.
Ya. Kwanza wewe unajua ule moto wa majivu ule. Yaani juu majivu afu kumbe unahisi hamna kitu chini.
Kama hamna moto umeungua.
Ukikanyaga tu. Kwa Jangwani pa moto sasa hivi baya mna tuone tu moto unavyo.
Na watu hawasemi mbona?
Asemi.
Kimya kimya.
Engineer yuko busy sana kutafuta replacement ya coach.
Replacement. Hapa tulikosea, hapa kwa Romain Folz, hapa tuliendea hisia.
Ya, mimi siamini kama amekosea, lakini acha atafute kocha. Mimi natamani abaki wampe muda. Ila sasa mara zote vitu ambavyo Simba ndio wanavitaka ndio Yanga huwa pia wanavitaka.
Hivi?
Kwani kocha Madagascar Simba hawakumtaka?
Alafu hata nani, hata huyu Folz in South Africa kama Fadlu.
Sasa hakuna kitu anafanya Simba Yanga asifanye.
Yanga asifanye. Kwa ni mambo ya kuigana.
Simba kuna kipindi kwa wanachoma playing kutoka Kongo.
Story ikabadilikia hapo katikati.
Sasa hivi Yanga wa Kongo utafili kwa kama ndio timu ya taifa, Mukoko sijui ambaye akaenda nani Azam yule si nani Morocco,
Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Yannick Bangala, Jesus Ducapel, watu wakajaza top, baadaye wakawapiga chini.
Juma Shabani, Lakini waliwasaidia
Wakapiga chini baadaye. Ndio maana watu walipoanza kwenda Senegal kidogo huku, sijui kwa kina Sakho, sijui kina nani, msika sana koko. Naenda ASEC kuchukua wachezaji na sio huko huko mtakapotazama.
popote anapokanyaga Simba Yanga yupo. Hiyo ni miaka mingi sana imetokea, anakanyaga Simba Yanga yupo, sio kitu kibaya, kwa sababu wale ndio mapacha wa Kariakoo.
Yeah.
Yani zile timu ni kuwa na doto, tabia zao nyingi zinafanana. Sawa, tuna uadui tukiwa tu uwanjani, lakini in reality zile timu ndo zinaunganisha Watanzania mara nyingi.
Sahi, sahi.
Kwa hiyo mitandaoni bwana, kila kitu ukifanya hivi refresh, inakuja picha yule mzee ana miaka 60 amekaa hivi Madagascar,
Romuald Rakotondrabe. Yeah.
alafu pembeni yake watu wameweka nembo ya Yanga kwamba Yanga inamtaka za chini chini kwamba kashafanya nini, kasha saini.
Yanga pale. Naona sasa sote anamtaka. Makubaliano Jumamosi tu hapo.
Sasa kitu kigumu ambacho nasikia ni kumtoa kwenye ile taifa
Nafasi yake. Ah, kule kwenye taifa la Madagascar.
Ila
Kuna mvutano kidogo wa kimkataba maana
ninavyomjua engineer sasa hawezi kushinda. Kama kweli engineer kaona yule kocha ni perfect replacement, basi engineer hawezi kushinda.
inaisha hiyo. Sasa mi nisaidie kidogo. Unampimaje mtu kwamba huyu ni mbadala sahihi? Utoke nyuma hapo, unajua maana ya kukosea nyuma hapo kuna kitu kilikuwa hakijakaa sawa. Umekirekebisha?
Mashabiki wengi wa mpira wa Yanga, Watanzania wengi wa Yanga, unajua hata falsafa ya timu yao hawaijui.
Sahihi.
Falsafa ya Simba sisi unajua ni mpira biliani.
Runyasi.
Yaani sisi lazima ni ndio maana akija kocha ambaye afanye hivi, Robertinho huyo afanye hivi alafu akaanza kutuambia objective football, hatukumuelewa.
Objective. We hapana.
Kwa hiyo Yanga pia wana falsafa yao.
Soka la kasi.
La kasi. Sasa Yanga kwanza, Yanga miaka yote ya moto lazima wawepo na mawinga.
Kwenye kasi.
Lazima kuna mawinga wenye kasi, ni lazima.
Kuza sana upepo.
Kina Ngasa, sijui kina Moloko, Kisinda, Yanga ndo falsafa yao.
Si hata kina Kisinda ndo alikuja upepo huo huo.
Lakini falsafa ya kocha wa Madagascar,
Utaalamu kidogo.
labda kama tu wanataka kocha kwa ajili ya matokeo mazuri, ila kama wanataka falsafa ya timu ibaki pale pale, bado pale mimi na question mark kwamba yule sio ana falsafa hiyo ya timu ya Yanga.
Mimi nimemwangalia anacheza kwenye block mbili. Block yake ya kwanza kukaba, block ya pili kushambulia.
Yani yule anahitaji kuwa na midfielders wengi, sio wengi tu wazuri, ambao sasa ana moja man, sasa hivi tunaenda kwa attack tupate goli moja kwanza. Baada ya hapo jamani tuwalock timu mpaka half time. Kipindi cha pili ile robo ya kwanza ile tutafute goli lingine la pili, tukilipata tunalock timu tumemaliza kazi. Ndio ile kocha. Yanga sidhani, sijui. Unakumbuka ile Yanga ya Nabi ambayo ilikuwa ishawaka? Hiyo ndio falsafa ya Yanga.
Tembee, tuondoke.
Ile Morocco ni mbovu lakini ni muhimu kwenye timu. Ndio ile Yanga.
Saa yoyote tunaondoka.
Sio? Ikaja Yanga ya Gamondi. Yanga iko vile. Yaani Yanga ni watu ambao
5, 6
wapo hivi ehe. Sasa sijui labda kwa sababu ilikuwa ni chani, labda ilikuwa na mbinu za kichani chani.
za kushinda kwa sababu mashindano ya muda mfupi.
Sasa hii ligi na watu wazuri. Yanga ina maplayer wazuri sana. Kwa sababu akishakutana na watu wazuri wa Yanga ana mbinu nyingine. Lakini sawa, sisi tunasubiria. Na mimi binafsi, mimi sipendi Yanga as a team. Lakini mimi ni mtu ni shabiki wa mpira mzuri. Yaani mimi sipendi Yanga eti itokee siku Simba anafanya tu vizuri afu Yanga anafanya vibaya. Mimi nimewahi kusema hivi, na wish siku moja hizi timu mbili hizi zote zipo kwenye top, yani kwenye top performing, yani zote zipo kwenye mstari ambao level ya juu sana ya performance.
Level ya juu kabisa.
Ile tukiangalia dabi, tuangalie dabi ambayo inaaminiwa kwa ubora kwamba leo mbinu za kocha fulani zimefanya yule asishinde. Sio ubovu wa Yanga wafanya washinde. Itokee ndo kimataifa kwamba kwenye CAF Simba kapita robo, Yanga pia yuko robo.
Yanga kapita robo.
Oya.
Nusu nusu.
Hii najua mashabiki wengi wa Simba au Yanga wanaweza kanibishia, lakini kiuhalisia kwenye football, kama kweli ni fan wa football, hii kitu inaleta ladha sana kwamba timu za Tanzania zipo robo zote mbili. Inatokea labda tuna na bahati nzuri labda kwenye Confederation huko timu za Tanzania ziko robo mbili, labda Singida na Azam. Sio leo. We ni kitu kimoja kikubwa kikubwa sana kwenye historia. Yaani kwamba mimi nimewahi kushuhudia sio za Tanzania mbili au nne zikiwa robo, bahati mbaya nusu.
Timu za Tanzania 4 ziko kimataifa robo fainali,
Sio hivyo?
wawili tena pale, afu ndo mnakutana wenyewe kwa wenyewe
Hujawahi kuwaza itokee dabi ya Simba na Yanga kwa CAF?
nusu fainali pale kinapigwa.
Sasa watu wana ushabiki ambao umefanya wasitambue ladha ya mpira. Mpira una ladha yake.
Wasitamani.
Yaani itokee leo Chelsea akutana na Liverpool lakini hapo UEFA ni bonge moja la mechi tofauti, labda tofauti, au itokee sijui Barcelona na Madrid na Atletico wamekutana lakini ni UEFA.
Sahihi.
Kama nakumbuka mechi dakika 90 na ngapi anachomoa Ramos hiyo.
Real Madrid hiyo, Barcelona, Atletico.
Ikaja hadi finali ya UEFA Atletico na Madrid, Man City na Chelsea.
Ilipigwa fainali ya UEFA nakumbuka Man City ile na Chelsea. Alafu timu zinatoka taifa moja.
Sasa kwa nini tunaangalia mataifa wenzetu tu, hata sisi inawezekana huku.
Sahihi, sahihi.
Basi tunaona wenzetu hapo Confederation ikachukua Mwarabu huko huko. CAF kachukua Mwarabu huko huko. Kwa nini wao?
Wanashindana wenyewe.
Kwa nini wao sio sisi? Kwa mimi natamani Yanga ipate kocha ambao wao atasaidia kuvushwa kwenye CAF. Ligi ya Bongo huku hata akaa pale kwenye benchi engineer tunaondoka vizuri tu.
Tunaondoka tu. Stars superior.
Mazingira ya nje tusha win kuhusu Tanzania, mazingira ya ndani tunaya win pia. Nje ndio shida, yani kimataifa huko ndio shida.
Huko kimataifa ndo kuna changamoto.
Huko ndio kunataka sasa mbinu, kocha mwenye mbinu, sio mwenye kukaa benchi, mwenye mbinu kwamba hawa ni Ahali, ni waruhusu wachezee mpira, mimi nitawafunga hata dakika 60, sawa tu. Sio sasa mimi Yanga natamani wapate kocha mzuri tu.
Huyo huyo Rokotondrabe.
Natamani huyo wa Simba naye natamani tuwe mzuri tu. Simba ikliki na Yanga ikliki.
Yanga ikliki. Tushindane kwa uwezo.
Ikitokea siku Simba na Yanga tushindane kwa uwezo. Ikitokea siku Simba na Azam tushindane kwa uwezo. Sababu Ibenge sio mbovu, ni mzuri.
Gamondi sio mbovu.
Gamondi sio mbovu, ni mzuri. Tushindane kwenye ubora. Sio eti ile huyu giant vipi? Unaweza kuwa giant akusiwe bora, unafungwa tu.
Toka kwenye mapumziko ya kimataifa. Wachezaji wengine wapo na timu zimerudi kambini. Hivyo hatuwavurugi hawa wachezaji kuwaletea makocha wapya katikati kabisa. Watu wameanza msimu juzi tu, hata mechi 5 bado basi.
Mimi nimekucheza mpira na unajua mcheza mpira ni kama mfanyakazi tu, yeye anachagui bosi. Akija leo bosi huyu kahamisha bosi mpya, sasa mimi nataka ofisini mkifika hapa mnasaini saa 1:30, atafuata tu.
Sahihi.
Chai mtanywa humu ndani baada ya kutoka, atafuata tu. Kwa hiyo hata maplayer ni hivyo hivyo.
Sahihi. Okay.
Wala wachanganyikiwi kwa sababu ni swala tu la kufuata maelekezo ya kocha mpya. Uwanja ni ule ule, mpira ni ule ule, mifumo ya mpira haina tofauti sana na yani kwamba kocha wewe na kocha wewe tofauti sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sana sana kwa Afrika. Unajua Afrika mpaka formation zinafanana makocha wengi. Utafikiri utasema chuo kimoja.
Sahihi.
Sio?
Sahihi.
Kwa hiyo haisio shida kwa wachezaji. Shida labda inatokea kwenye namna ya kulinki uongozi na mtu mpya. Umeona? Lakini mimi naamini viongozi kama wako serious. Na hivi nimesikia pale Simba mfano yule bwana Mkwabi yule ambao Swedi saizi kaambiwa Swedi yeye ndio msimamizi wa mashindano ya ndani na ya nje kwenye mechi za Simba.
Swedi alikuwa mwenyekiti ya mjumbe. Si ndio juzi kampokea kocha.
Sasa wewe Mkwabi tunamjua shughuli zake.
Niliona. Swedi namkumbuka, safi kabisa.
Yule mkifika sehemu mmekwama anatoa hela yake mfukoni.
Watu fulani tuondoke.
Timu iende. Mkinilipa Simba sawa, msipolipa sawa, timu inaenda.
Maisha yaendelee. Ndio aina ya watu wanahitaji kwenye mpira wa Tanzania.
Na nilisikia Magoli anasema kuna watu pale kwenye Simba inabidi lipite fagio. Tusubirie lakini.
Ngoja tuone kama kuna fagio. Hivi Diarra wewe unamkubali sana, si ndio?
Golikipa Diarra wa Yanga.
Djigui Diarra.
Golikipa bora kwa miaka hii ya karibuni Tanzania.
Unamkubali?
Vibaya. Na mkubali at the same time simpendi.
Sawa. Sasa Diarra ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba. Sasa kwenye tuzo ya mwezi Septemba hiyo kuna mtu amechukua tuzo mbili za man of the match kwenye mechi na timu yake imeshinda hizo mechi zote pia mbili. Rushine De Reuck yuko pale, kafunga na goli mbili pia, pamoja na kwamba ni beki, kazuia afu kafunga na goli mbili, kachukua tuzo mbili za man of the match. Nikasema labda nikuulize, unakauelewa kidogo kuhusu tuzo za mwezi zinavyotolewa, tusaidie
Hamna kauli mbiu ambao Azam wanaipromote kama soka letu mpaka tuzo ni kivyetu vyetu.
kivyetu vyetu. Na tuzo ni kivyetu vyetu pia.
Kivyetu vyetu.
Kwa vigezo ni kivyetu vyetu.
Naenda hivyo hivyo kivyetu vyetu. Japokuwa sasa tofauti ya mimi na mashabiki wengi waliolalamika. Rushine De Reuck alikuwa stahili kuchukua tuzo. Kwenye huo mwezi kacheza mechi yake ya pili kacheza mwezi huu.
Hivyo tarehe ngapi?
Leo tarehe 7.
Unanichanganya.
Ile mechi kama sio tarehe 1 tarehe 2.
Unanichanganya ile mechi niamini mimi utanisababisha niamke hapa nikaitafute.
Nakwambia sasa. Ndio kaitafute, nakwambia sasa. Wao sitafute, wale watu angalia tusaidie. De Reuck mechi ya pili De Reuck amecheza mwanzo wa mwezi huu.
Itatusaidia. Mwezi Oktoba.
Kwa mwezi uliopita maana yake akacheza mechi haiwezi kufanya nani player of the month.
Moja. Player of the month.
Japokuwa sasa Diarra pia astahili.
Kuna wengine hapo. Kuna wengine hapo wameshinda mechi hizi.
Diarra astahili.
Wameshinda mechi hizi.
Huwezi kuwa player of the month Kwa kufanya save ya maana hamna.
Ile mechi ya 3-0 kufanya goalkeeper bora.
Ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri, ni goalkeeper mzuri sana.
Goalkeeper mzuri.
Yaani kipa mzuri kwangu mimi. Yaani kusema tu kuanzia 2021 mpaka saa hizi, yeye ndo ni top goalkeeper. Kila kitu anacho. Miguuni yuko vizuri vibaya, kila kitu. Yaani kila kitu anacho ambacho kinamhusu goalkeeper kwa Tanzania yeye ni namba moja. Ila sasa kustahili kuchukua hiyo tuzo. Ile 3-0 hamna kitu amefanya.
Ah, sasa Ile na Pamba ile.
Ile timu ilitoka ina on target.
Na Pamba kwa wana target.
Labda kama wanasaidia pasi zake za miguuni.
Ehe. Haya.
Sasa wakaja kwenye kocha bora.
Nasema Ahmadi Ally, kocha wa JKT Tanzania, kacheza mechi mbili.
Mzawa
Katika hizo mechi mbili moja amesare, nyingine amemfunga Coast. Halafu Miguel Gamondi kacheza mechi mbili, kashinda mbili.
mzawa
Tatu bora kaingia.
mzawa
Romain Folz kacheza mechi moja, kasare moja. Wote hao tatu bora wameingia.
mzawa
Nikauliza jamani, samani kocha bora kama nimeshinda mechi mbili kati ya mbili ndo nini yani?
mzawa
Alafu si ndo juzi hapo tulikuwa tunasema aende nani?
mzawa. Yaani ingekuwa tatu bora Gamondi hajaingia, ningesema labda kwa sababu mechi ya mwisho wakati anaondoka ligi ya Tanzania alipewa red card, labda wameangalia nidhamu kwamba ni kama tatu bora yupo, maana yake wamekosea.
Tatu bora yumo. Yupo. Tatu bora yupo.
Kocha ambaye kasare na kushinda mechi moja na kocha ambaye kashinda zote kwa tena kwa clean sheet mechi zote mbili, wamekosea pale Miguel Gamondi.
Argentina.
Wamekosea pale, alistahili kuchukua ile tuzo.
Au tuwe wazalendo. Ahmadi Ally kastahili.
Ah, no, soka letu.
Tuwe wazalendo.
Soka letu.
Tuwe wazalendo.
Soka letu kwetu kwetu.
Juma Mgunda anakuwa bora kuliko Guardiola au?
Mechi yenyewe ile ya nanili, ile mechi ya JKT na Azam. Pale ile JKT wamekufa.
Hiyo sare moja moja. Dakika za jioni.
Iliachana dakika za jioni. Simuona yule refa kashafungiwa kwanza. Kwa sababu alifanya maamuzi ambayo aliwaonea Azam.
Kwa hiyo pamoja na yale matukio, pamoja na kwamba ule ushindi kuna namna sio halali hivi kwa sababu refa kafungiwa, lakini kocha mbinu sawa, Ahmadi Ally. Sio kwa ubaya lakini tuwe wazalendo.
Kuna msemaji mmoja wa timu moja ya Tanzania jana alikuwa anahojiwa na kituo kimoja hivi. Msemaji wa kike lakini.
Sawa sahihi.
Akasema yeye anashukuru timu yake imeanza msimu huu vizuri kwa kuto kupoteza mechi. Wakaambia hamjapoteza mechi, akasema yeye tumesali mechi mbili. Nikasema huyu Kimomo ni msemaji ambaye hajui hesabu za mpira.
Hivi afu ile timu yake msimu unaanza ule alianzaga sijui na wachezaji 9 sijui 8.
Ah, sio huyo, timu yake saizi ni matajiri ya mapato.
Lakini ndo kuna mwaka alianza na si ndo alimpa Azam goli ngapi zile?
Mwaka juzi ile wakafungwa na Azam 8 sijui. Hao hao.
Faisal anapiga goli 3 sijui 4.
Ah, ndo hao. Saizi timu yao ni matajiri wa kusanya kodi. Yeye akasema kwamba wameanza vizuri, wamedraw mechi mbili. Kwa hiyo kwenye malengo yao 80% wako vizuri, hajui.
Wamedraw. Kwa yani kwenye alama 6 wamepata 2, wamedondosha 4.
Anasema sawa, wako sawa, wameanza vizuri.
Ila wako malengo ni nini?
Wenyewe sasa malengo ni kuhakikisha wanapata nafasi ya kucheza kimataifa msimu.
Na kwenye alama 6 wamepata hizi?
Kumbe ajue hesabu ya mpira ilivyo, draw mbili na kufungwa mara moja. Bora ufungwe mara moja ushinde inayofuatia.
Ushinde mara moja. Si unapata 3?
Ukifungwa mara moja maana yake unakosa pointi 3, unapata 3.
3.
Ukidraw mara mbili maana yake unapoteza pointi 4, unapata 2.
4 unadondosha.
Ni msemaji ukumbuke.
Sasa kivyetu vyetu.
Sawa, yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
Kivyetu vyetu. Sawa, mimi nataka tumalizie ile la mwisho kwa leo. Jeannine Mukandayisenga. Sio kwa ubaya. Lakini tunacheza ligi moja tunatiliana mashaka. Yaani ligi hiyo moja tunayocheza tunatiliana mashaka ya Jeannine Mukandayisenga. Bana apimwe. Hiyo mechi ya Ngao ya Hisani anayokuja asicheze.
Kuna chuma walifungwa Simba.
Hivi ni ile Samia? Ilikuwa mashindano Samia ile, sio? Mashindano Samia ile.
Kuna chuma alifunga yule jamaa, alifunga yule, nitaka kusema yule jamaa, yule mdada. Kuna goli alifunga yule mdada.
Bana. Sawa.
Nikatafakari. Nikasema lakini sawa tu.
Sawa.
Mbona wale wakina Reece James mdogo wake yule anabonda vizuri tu na ni mdada.
Sahihi. Sahihi. Lakini Ulaya. Hiyo Ulaya.
Ila sasa kwani uchunguzi kwamba wewe ni wa kike wa kiume si swala la sekunde tu, tunaingia tunafanya tu hivi tunaangalia.
Haki za binadamu.
Haki ya binadamu.
Right of privacy. Unajua hata kama nyinyi ni wanaume wote, Hata kama ni wanawake, iwe kuwe kuna ruhusa.
Yeah. Subiri, wewe unamwonaje, wa kike wa kiume?
Wa kike, wa kike.
Unakumbuka ile sakata la yule Semenyo wa South Africa yule mwanariadha yule.
Kacheza. Namkumbuka South Africa, namkumbuka vizuri, nakumbuka.
Kwa unajua kwa nini wazungu walisema ni mwanaume? Kwa sababu anawapita wale wadada wa Marekani vibaya mno.
Hata hapa kwa sababu watu wanasema, hey, we mechi ya Ngao Hisani inakuja huko.
Hapa pia anafunga sana.
We mechi ya Ngao Hisani inakuja.
Magoli ambao kinaisha wale wanashindwa kufunga anafunga yeye.
Nitakuja mtatusababishia matatizo, mechi inakuja kesho kutwa.
Ah, mambo bwana, unajua hii issue hata nikutaka hata Verratti akiwa PSG. Wakasema yeye ni demu wakati ni mwanaume.
Nani mbili walisema
Verratti wakasema ni
na kale kasura wakaangalia.
afu kazi yake uwanjani haviendani na sura yake.
Mpira wa wanawake bana, mimi unanitesa sana nikifikiria hivyo vitu.
Lakini tusubirie basi uchunguzi.
Uchunguzi utakuja kabla ya mechi au baada ya mechi?
Kasimamisha kwanza kucheza.
Sisi tunataka tucheze naye mechi. Yaani mechi ya Ngao Hisani inayokuja sisi na nyie. Sisi tunataka awepo kwenye mechi.
Mpango mkakati.
Fanyeni uchunguzi wenu ndani ya siku mbili hizi mambo yaishe.
Mpango mkakati.
Lakini tunaharibu wachezaji kisaikolojia, technically.
Sisi tumewahi kufanya juu chini Diarra asipate ndege kuja Tanzania ili asicheze mechi na Simba.
Hatuwezi kushinda vitu vidogo hivi. Kama tunafanya kwa Diarra, vidogo havitushindi vidogo hivi.
Sasa litushinde la mdada wa Rwanda sio wapi hapo.
Lakini tunamharibu yule mchezaji kisaikolojia, lakini au mimi ndo, au mtazamo wangu.
Ah,
Tunamvuruga kidogo yule mchezaji. Au
sema ukiangalia picha zake lakini na zenyewe zile alizopiga.
nasemaje? Tunamvuruga yule mchezaji kisaikolojia.
Ukiangalia zile anafanya ball control peke yake.
Wewe hutaki kumsikiliza kwa hiyo.
Ah, sawa.
Mimi naongea hapa mambo ya saikolojia. Watu wa saa Pascal, unajua wewe tunakutilia mashaka. Si tunakuharibu kisaikolojia.
Psychologically kweli anakuwa affected, lakini nahisi nampa nguvu zile kwamba hao wananiogopa. Kwa hiyo nikitoka kwenye hii uchunguzi hawa lazima nikaubonde vizuri zaidi.
Hivi sasa hii inawezekana muencourage kidogo.
Sasa naweza ukashangaa sana mechi ya Ngao ya Jamii ile ya Simba na Yanga ile. Asicheze kabisa.
Inawezekana sababu si protokali za uchunguzi ni
Afu washangaa game wiki ya kwanza hata mechi ya wanawake yumo. Sasa soka letu hawezi kumkwepa best player hivyo, inabidi ukutane naye ili umkabe. Yaani leo mkutana eti mkutana na Madrid unafanya juu chini Mbappe asicheze.
Sahihi. Asicheze. Ndo tunachofanya saizi kwenye mpira wetu siku za hivi. Ili soka la wanawake wewe Tanzania au ndo kwa sababu ni kote duniani halijaendelea, labda tuna changamoto za handling.
Kwa limeendelea kwa wenzetu. Wewe wanacheza mpaka UEFA wanapata hela nyingi, mpaka Ballon d'Or ipo.
Mpaka Ballon d'Or ipo. Ipo niliona juzi.
Mpaka yule kiungo wa Barcelona cha Ballon d'Or mfululizo yeye tu mara ya 4 hiyo.
Niliona
Mara ya 4 hiyo. Simeelewa.
Eh.
Sema tu mataifa mengi ndo soka la wanawake halijaendelea, lakini Ulaya huku mataifa mengi kama ukienda Spain, Uingereza ni timu ya Arsenal, timu ya Chelsea wako vizuri, mpaka Manchester wanawake wako vizuri, achana na kubwa ya wanaume.
Huku kwetu bado. Kabisa, kabisa. Achana na hiyo Manchester. Kwa hiyo
Sema mwache mdada wa watu.
acheze mpira
Nimekazia, mwache mdada wa watu acheze mpira aisaidie Yanga.
wa watu, mpira. Kama unataka si, kwenye huku kwa wakubwa soka sana mpaka
Ni mdada ameanzia kubonda timu ya kwao huko kutoka huko, kabonda miaka yote huko, uje umuone mwanaume leo.
Rayon Sport. Alafu watu wanasema hata hii nani, hata huku kwa wanaume si mlisema huwezi kuchukua kombe bila kumkaba Mpanzu. Na huku sasa huwezi kuchukua ngao bila kumkaba Mkanda Isenge. Muda umefika.
Sema naye jina lake.
Bana, mimi nakushukuru sana wewe ulitenga nafasi.
Ukitamka haraka haraka.
Leo mi kazi ninayo leo, by the way. Asante kwa kututazama. Mimi nashukuru sana.
Lakini wewe hujanijibu, wewe mwana ni mdada mkaka, wewe hujanijibu.
Nashukuru sana kwa kututazama. Ulikuwa wakati mzuri sana.
Hatuwezi kusema kipindi hivyo, hatuwezi kusema kipindi hivyo, wewe niambie ile ni mdada wewe ukimwangalia.
Niache basi nimalize. Niache nimalize.
Au nikuonyeshe picha zake uangalie.
Anaitwa Jeanine Mukandayisenga. Niache nimalize.
Nikuonyeshe picha zake ili uniambie kama ni wa kiume au ni wa kike.
Na kipindi kimeisha. Kipindi kimeisha kijaisha.
Subiri. Sasa jibu si moja tu.
Kipindi kimeisha. Kipindi kimeisha.
Wa kike au wa kiume.
Popote ulipo duniani
Unasema tu masuala ya kibinadamu, si kwenda kumwangalia.
unaweza kututazama kwa uzuri kabisa kupitia IREM TV. Unapoingia YouTube, andika IREM TV, unatupata kwa uzuri kabisa na unaweza kupata taarifa za kimichezo, uchambuzi kama wa leo kwenye meza yetu ambayo tumekaa tukazungumza, lakini pia unapata matukio tofauti tofauti, bila kusahau pia matokeo ya kimichezo kote duniani. Asante, nimefurahi kuwa na wewe, nimefurahi kuwa na Paco Steve. Naitwa Emmanuel Goodluck. Subscribe katika channel yetu ya IREM TV ili kuendelea kuwa mwanafamilia. Kwa heri.